Mtazamaji, assalamu alaikum. Natumai bukheri wa afya popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Karibu tena katika makala yetu mengine almaaruf Ramadhan na Maisha, inayokujia kila siku saa 11 kanda ya Afrika, saa 11 jioni saa kanda za Afrika Mashariki, nikiwa studioni Zuhair Muhammad. Na leo hivi ikiwa tumeingia katika kumi la mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi nimeweza kukuandalia mada moja nzuri sana au mada moja bomba sana. Lakini kabla ya kuweza kuingia katika mada yetu, mwanzo ningependa niweze kumtambulisha mgeni wangu rasmi hapa katika studio yetu ambaye amejiunga nasi leo kuweza kukadimisha mada yangu. Kwa hivyo kabla ya kuingia katika mada nitaweza kumkaribisha mgeni wangu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shehe?
Alhamdulillah.
Vipi saum leo?
Saumu alhamdulillah tunaenda nayo vizuri.
Imekuwa kali ama ndio inazidi kuwa shwari?
Saumu kwa kweli, kwa kuwa ni ibada, kila ibada inahitaji subira. Kwa hivyo vyovyote iwavyo vile, basi tunakwenda nayo vizuri.
Basi ningependa uweze kujitambulisha kwa mpenzi mtazamaji, uweze kumwambia jina lako ili aweze kukutambua na sehemu ambayo wewe unatokea.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Kwa jina naitwa Harun Matambo. Mimi ni Mtanzania na pale Tanzania natokea mkoa wa Dar es Salaam au jiji la Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Naam.
Tayib. Basi Sheikh Harun, kama vile tunaweza kujua ama kama vile tumeweza kujionea wenyewe kwamba mwezi wa Ramadhan kidogo umeweza kwenda mbio sana, na tunaona kwamba ni juzi tumeanza kufunga na hivi sasa tunaona kwamba unatuaga mwezi mtukufu, na kwa kuwa kwa sasa tumeweza kuingia katika kumi la mwisho ambapo ni sehemu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo tunaambiwa kwamba unapatikana usiku wa Lailatul Qadri.
Naam.
Kwa hivyo leo mimi nilipendelea tuweze kuangalia kuhusu Lailatul Qadri na tuweze kuangalia ni jinsi Muislamu ataweza kutafuta mwezi huu, ataweza kutafuta kunradhi siku hii ama usiku huu wa Lailatul Qadri.
Naam, kwanza kama ambavyo umesema Ramadhani imekwenda haraka sana.
Naam.
Kwa uhakika Ramadhani ni masiku machache sana, kama alivyosema Allah Tabaraka wa Taala, ayyama ma'dudati, ni masiku machache, ni masiku yenye kuhesabika, 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 29 au 30.
Naam.
Kwa hivyo unakuta kama vile tumeanza jana halafu leo tunamaliza.
Naam. Tunamaliza.
Kwa hivyo unaweza ukaona kama imekwenda haraka sana, lakini kiuhalisia ni kuwa masiku yenyewe ni machache mno mno mno.
Naam. Naam.
Naam.
Na kwa kuwa leo kama nilivyokuambia tutaweza kuongea kuhusu Lailatul Qadr. Unajua ninaposema Lailatul Qadr labda kuna mtu tu anajua usiku Lailatul Qadr inakuwa ni kila Ramadhani, lakini ukiweza kumuuliza kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni nini, atabaki tu amenyamaza na kwambia ni siku tu katika Ramadhani inakuja. Je, haswa tukiangalia haswa huu usiku wa Lailatul Qadr ni nini?
Naam. Usiku wa Lailatul Qadri tunaweza tukasema katika njia mbili. Tunaposema Lailatul Qadri ni usiku, tunaweza tukasema ni usiku wenye baraka, kama alivyosema Allah Tabaraka wa Taala, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, kwamba hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka, kama alivyoitafsiri katika Surat Ad-Dukhan aya nambari 3 aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka.
Naam. Ile ndio. Ndio. Lailatul Mubaraka. Naam.
Kwa hivyo tunaweza tukaitafsiri kwamba usiku huu ni usiku wa baraka, sehemu ya kwanza.
Ndio. Naam.
Lakini pia tunaweza kusema kwamba usiku huu ni usiku ambao Allah Tabaraka wa Taala anakadiria mambo ya waja ya mwaka mzima, riziki zao, mambo ya ajali na mambo mengineyo ya waja wake.
Ndio. Naam. Naam. Subhanallah.
Naam.
Na basi tukiangalia tumeweza kujua kwamba Lailatul Qadri umetuambia kwamba ni usiku wa baraka.
Naam.
Vile vile wanasema kwamba ni usiku wenye cheo. Na basi tukiangalia, je, unapatikana haswa katika siku zipi?
Naam. Ni swali zuri. Ama kuhusiana na siku gani hasa unapatikana usiku wa Lailatul Qadri, wanachuoni wameikhtilafiana katika suala hili kwamba hasa ni siku gani usiku huu unapatikana.
Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inni raaitu lailatul qadri, kwamba mimi niliuona usiku wa Lailatul Qadri, lakini faunsituha, nikasahaulishwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani alikuwa ameujua usiku wa Lailatul Qadri unapatikana hasa katika siku ipi ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini Mtume sallallahu anasema akasahaulishwa.
Naam.
Kwa hivyo lakin wa hiya fil ashri al awakhir min Ramadhan, unapatikana katika siku 10 zile za mwisho wa mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Na ukiangalia leo tuko katika mwezi 20 Ramadhani. Kwa hivyo masiku haya 10 haya ndani yake ndiyo kuna usiku wa Lailatul Qadri.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo wapo wanachuoni wanaona kwamba usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika witri za siku 10 hizi za mwisho, kwa maana mwezi 21 au 23 au 25 au 27 au 29 ndani ya siku 10 hizi za mwanzo za mwisho.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam. Naam. Au 29. Ndio. Naam. Za mwisho.
Lakini isitoshe kwamba wanaona kwamba kila mwaka, wapo wanachuoni wanaona kwamba kila mwaka hii Lailatul Qadri inahama, haikai kwenye siku moja, usiku mmoja tu, kwamba labda ni 21 ikawa ni 21 hiyo hiyo.
Naam. Naam. Ndio.
Hapana, inawezekana mwaka huu ikawa ni usiku wa mwezi 21 katika witri, ikawa mwaka mwingine ikahama ikaingia katika mwezi usiku wa mwezi 23, mwaka mwingine usiku wa mwezi 25, mwaka mwingine usiku wa mwezi 27, yani inahama.
Naam. Naam.
Wengine wanaona kwamba hapana, Lailatul Qadri inapatikana katika namba shufa, yani 20, 22, 26, 24, 26, 28, 30 hivyo.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini ala kulli hal ni kwamba wengine wanaona kwamba Lailatul Qadri inapatikana mwezi 27 katika kumi hili la mwisho.
Naam. Naam.
Ala kulli hali wanachuoni wameikhtilafiana, zipo kauli nyingi, lakini ala kulli hali ni kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri unapatikana katika kumi la mwisho la Ramadhani.
Naam.
Naam.
Na je, tukiangalia manake tumeweza kusema kwamba linapatikana katika kumi la mwisho Ramadhani, na tukaangalia kauli mbalimbali za maulama, ukatuambia wapo wanaosema kwamba inapatikana katika siku za witri ambao ni mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25, mwezi 27 na mwezi 29.
Naam.
Vile vile umetuambia kuna wengine wanaonelea ama wanasema kwamba yani Lailatul Qadri inapatikana katika hizi siku zingine ambayo ni siku 20, siku mwezi 20, mwezi 22, mwezi 24, mwezi 29 na mwezi 26 na mwezi 28.
Naam. Naam.
Na je, sasa tukiangalia kwamba mtu atafanya ibada zake katika siku hizi za 10, maanake hatujui usiku unakuwa lini, Allahu aalam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Naam. Naam. Naam.
Je, dalili zake ni zipi?
Dalili ni maneno ya Mtume sallallahu, yani dalili ya Lailatul Qadri.
Naam.
Dalili ya Lailatul Qadri ni kwamba miongoni mwa dalili, usiku huu unakuwa ni tulivu mno, ni usiku ambao malaika wanatelemka kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna anzalnahu fi lailatil qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika, wanatelemka malaika ndani ya usiku huu, waruhu fiha.
Naam. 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 Fi Lailatul Qadr. Naam.
Lakini si hivyo tu, na malaika Jibril alayhi salam anakuwemo katika usiku huu. Kwa hivyo malaika wanatelemka na usiku huu unakuwa ni wa aina ya pekee, unakuwa ni tulivu.
Naam. Naam.
Na siku hii alfajiri yake jua linachomoza, si kali na wala si baridi, wala hakuna joto na wala hakuna baridi, ni kati na kati, anga inakuwa safi.
Naam. Ndio.
Hizi ni miongoni mwa dalili za usiku wa Lailatul Qadr.
Naam. Naam. Basi kuna dalili zingine ambazo nimeweza kusikia labda pale nje watu wakiongea, nasema saa zingine kunaweza kuwa na rasha rasha, na kuna dalili nyingi zimeweza kutolewa vile vile. Je, haya mambo yapo ama ni maneno ya watu tu?
Kuna itikadi kwamba mwingine anaona kwamba ili auone usiku wa Lailatul Qadri basi aone nyota, kimondo kile, wafahamu kimondo, yani nyota inatoka angani na kwenda pap.
Naam. Ndio.
Hapana, hii sio lazima, sio lazima uone hii.
Naam.
Lakini kwa mujibu wa dalili zilivyokuja kwamba siku hii inakuwa ni siku tulivu.
Naam.
Na jua linachomoza siku hiyo likiwa safi.
Ndio.
Na kwamba sio kali.
Ndio.
Naam.
Basi na tukiangalia sasa, manake tumeweza kuangalia, umetupatia dalili kwamba dalili wazi ni kwamba usiku huu unakuwa umetulia.
Naam.
Na usiku huu unakuwa kwamba yani asubuhi yake inachomoza jua ikiwa si kali wala hakuna baridi, anga inakuwa ni safi kabisa.
Naam.
Na vile vile ukaweza kututajia kwamba baadhi ya dhana ambazo watu wameweka, ambapo unaona kwamba hizi dhana si mambo ambayo ni geni, bali ni mambo ambayo yanaweza kurudiwa rudiwa. Je, unajua baadhi za dhana ambazo zimewekwa kwamba ni dalili za Lailatul Qadr ambazo labda Muislamu mwenzetu akiweza kuzipata huenda akapotoka asiweze kujua, ambazo tunaweza kutushereheshea kidogo ili tuweze kuyafahamu?
Miongoni mwa mambo ambayo watu wanadhania ni kama nilivyosema kwamba mwingine anahisi kwamba ili auone usiku wa Lailatul Qadri kwamba leo ndio hasa Lailatul Qadri, basi lazima aone kimondo, yani nyota inatoka upande mmoja kwenda upande mwingine, basi anahisi kwamba hapo ameupata usiku wa Lailatul Qadri.
Mwelekeo. Naam. Lailatul Qadr.
Na usiku wa Lailatul Qadri si lazima mpaka usiku wa manane.
Naam.
La, tunazungumza usiku wa Lailatul Qadri tangu pale jua linapozama, min ghurubi shams ila tului alfajri, usiku wote huu kuanzia pale mpaka jua linapochomoza.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo mtu akifanya ibada pale, basi kalas, inakuwa ameupata usiku huu wa Lailatul Qadri.
Naam. Naam. Na basi pia kuna jambo lingine ambalo nimeweza katika kuweza kukaa na wenzangu kidogo pia niliweza kupata, ama pia vile vile nimesikia kutoka kwa watu, imekuwa ni jambo ambalo linawakanganya watu, ambapo tumeweza kusema labda tukichukua kauli ya maulama ambao wanasema kwamba inakuja katika siku za witri, ambapo inakuja 21, inakuja 23, hizo siku zote za witri.
Naam. Naam. Naam.
Naona kwamba usiku huu unapokuja, je, inakuwa ni usiku wa tarehe mwezi 20 kuamkia mwezi 21, ama inakuwa ile ile mwezi 21 kuamkia mwezi 22?
Tunaposema witri, usiku wa witri, mathalan leo tuko mwezi 20 Ramadhani, siku inabadilika pale jua linapozama.
Naam. Naam.
Kwa hivyo jua linapozama tayari tumeingia usiku wa mwezi 21.
Naam.
Kwa hivyo ndio witri hiyo. Yani leo ndio inaanza witri.
Ndio.
Ikishafika magharibi, jua likishazama, tayari huo ni usiku wa mwezi 21 na sio 21 kwenda 22.
Na moja. Naam.
Naam.
Na maanake ni jambo ambalo limeweza kuwachanganya na vile watu wengi sana. Na vile vile nikiangalia katika mambo ambayo nimeweza kukusanya katika kwa zile dhana ambazo watu wameweza kufikiria, vile vile wanasema kwamba inakuwa ibada inakuwa ngumu sana, haswa tukiangalia kama somo, watu wanasema kwamba usiku ambapo unaingia usiku wa Lailatul Qadri, wanasema kwamba somo yake inakuwa kali, ama mtu anaona uvivu katika kuamka kufanya ibada. Je, mambo haya ni ukweli ama pia ni mambo ya uzushi tu?
Ama kiukweli hizo ni dhana tu za mtu.
Naam.
Hizo ni dhana. Na ibada, tunapozungumza ibada, ibada yoyote inahitaji subra.
Naam.
Wanachuoni subra wameigawa katika sehemu tatu.
Ndio.
Kwanza kuna asabru ala taatillah, subra katika kumtii Allah tabaraka wa taala.
Ndio. Allah tabaraka wa taala. Naam.
Asabru ala tarki almuharramati washahawati, subra katika kuacha mambo ya haram, mambo ya matamanio.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia asabru ala albalaa, kusubiri katika matatizo, washadaid, na misukosuko mtu unayompata.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo funga ni ibada, kusimama usiku ni ibada.
Naam.
Sikwambii kuamka usiku mtu anashindwa kuswali tarawih,
Ndio.
ambapo wala hahitaji kuamka usiku.
La.
Mtu akishafuturu tu tayari amepumzika, anakwenda swala ya isha, tayari watu wanaunganisha na tarawih.
Naam.
Pale kuna shida gani?
Hamna shida yoyote.
Lakini mwingine anashindwa. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba subira imemshinda.
Naam.
Kwa hivyo hizi ni dhana tu.
Ndio.
Kwa hivyo atakiwa watu wajipinde.
Naam. Na basi tumeweza kuangalia kwamba tumeweza kuangalia hizi dhana ambazo zimekuwa ni potofu, na ningependa sana haswa Waislamu wenzangu muweze kujikinga, muweze kujiepusha na dhana hizi, ambapo tunaona kwamba dalili za Lailatul Qadri zimewekwa wazi na sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Basi tukiangalia haswa, tukirudi tena katika mada yetu ya Lailatul Qadri, tunaona kwamba tumeweza kuangalia dalili, tumeweza kuangalia nini hii Lailatul Qadri. Hebu sasa uweze kunipambanulia, je, huu siku una ubora upi?
Naam. Ama usiku huu una ubora wa kipekee kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000.
Naam. Naam.
Miezi 1000 Bwana Zukhair ni sawasawa na miaka 83.
Naam. Ndio.
Huo ni umri wa mtu.
Ndio.
Na yasemekana kwamba kwa mujibu wa dalili zilivyokuja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaelezea masahaba radhiallahu ta'ala anhum kuhusiana na mtu mmoja ambaye yeye katika Bani Israili alibeba silaha, aliweza kufanya ibada kwa muda, kuamka usiku kwa muda wa miaka miezi 1000.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Lakini si hivyo tu, usiku anafanya ibada hiyo miezi 1000.
Ndio. Naam.
Lakini si hivyo, muda wa mchana anapambana na adui, anachukua silaha anapambana na adui kwa muda wa miezi 1000. Yani amefanya hivyo muda wa miezi 1000.
Naam.
Anafanya ibada usiku na anapambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala mchana.
Na maadui. Naam.
Amefanya hivyo kwa kipindi cha miaka 83, yani muda wa miezi 1000.
Naam.
Masahaba radhiallahu taala anhum walistaajabu sana, wakaona wivu kutokana na nguvu za huyo mtu.
Ndio.
Inakuwaje mchana anapambana na adui, usiku anaamka anafanya ibada kwa muda wa miezi 1000? Allah tabaraka wa taala akateremsha hii aya, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwa maana kwamba umma wako huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani mtu atakapokuwa amefanya amali, ima iwe ni as-sala au at-tilawa au adh-dhikri au ghairu dhalik min al-ibadat,
Khairun min alfi shahr. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
atakaposoma Qur'an au akafanya ibada kisimamo cha swala au akafanya dhikri akamsabihi Allah tabarak wa taala, hii ibada yake itakuwa ni bora kuliko ibada ya yule aliyesimama usiku na mchana akapambana na adui kwa muda wa miezi 1000.
Ndio. Mchana 1000. Subhanallah.
Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, miezi 1000 sawa na miaka 83.
Min alfi shahri. 1083. Naam.
Sasa ndugu yangu Zukhair, hebu fikiria mtu miaka 20
Naam.
amejipinda katika kumi la mwisho katika kuitafuta Lailatul Qadri.
Ndio.
Miaka 20 huyu mtu atakuwa amefanya ibada sawa na miaka 1660,
Ndio. Subhanallah.
kiasi kwamba umri wetu sisi ni wastani wa miaka 60 mpaka 70
Ndio. Naam, ukipata zaidi hapo ni bonus.
ni bonus.
Ndio.
Sasa ukijipinda miaka 20, ikawa kila Ramadhani wewe ikifika kumi la mwisho wajipinda katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadri kwa kufanya ibada.
Naam. Ndio. Usiku wa Lailatul Qadri. Naam.
Ikiwa utakuwa umebahatika miaka 20 ukawa umejipinda katika siku za kumi hizi za mwisho, basi wewe utakuwa umefanya ibada sawa na miaka 1660, kitu ambacho hakiwezekani kufika umri huo.
Naam.
Vyema kabisa. Basi mpenzi mtazamaji, kwa hayo ambayo tumepata kwa sasa, tumefika katika kikomo cha awamu yetu ya mwanzo, ambapo tutaweza kurudi kukupatia mengi zaidi ambayo tumeweza kukuandalia ndani ya studio yetu ya Africa TV Swahili. Basi tutaweza kukutana baada muda mfupi wa mapumziko, usibanduke.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Asam Oil ni watoaji wa huduma ya mafuta mlango kwa mlango ndani ya Dar es Salaam kwa shughuli mbalimbali popote ulipo. Ukiwa unatumia jenereta kwa shughuli zako kwenye majumba, apartment, hospitali, shule, ofisi, viwanda na chochote kinachohusika na diesel, tafadhali wasiliana nasi na tutakupa bei ya punguzo pamoja na kukufikishia kwa muda mfupi na haraka zaidi. Fika ofisini kwetu Kariakoo, mtaa wa Morogoro na Sikukuu, au unaweza kuwasiliana nasi kwa simu nambari jumlisha 255 774 666 666 au jumlisha 255 682 2006 00. Asam Oil, jaribu nasi uone tofauti yako na wao.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili, ikiwa ni kipindi cha Ramadhan na Maisha, ukiwa unaitizama Africa TV Swahili. Vile vile waweza kushiriki nasi kwa kutupigia kupitia nambari unayoona katika televisheni yako. Basi tukirudi katika mada yetu ya leo ambayo nimekuwa tukiongelea kuhusu kuitafuta usiku wa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo na usiku wenye baraka. Na bila shaka kwa kukukumbusha, nina mgeni leo nimeweza kuwaletea mgeni ama nina mgeni wangu hapa studioni ambaye ni Sheikh Harun. Na basi kurudi kwako Sheikh Harun, tumeweza kuangalia ukatuambia kwamba mtu kuweza kupata ubora wa Lailatul Qadri ni kwamba unapata ujira ya miezi 1000 japo unapofanya ibada yako. Je, kuna mambo gani ambayo pia inafanya kwamba hii Lailatul Qadri iwe bora?
Naam, kama tulivyosema kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa kipekee, na haswa siku hii imefanywa mahusus kwa umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema hapo awal kwamba kana fi Bani Israil rajulun, alikuwepo katika Bani Israil mtu ambaye yaqumu leila hatta yusbiha, alikuwa akisimama usiku mpaka kuna pambazuka asubuhi.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini Thumma yujahidu al-aduwa, kisha anapambana na adui bin nahar, wakati wa mchana, hata yumsia, mpaka kuna jua linazama, yani kuna kuchwa. Fafaala dhalika alfa shahr, alifanya hivyo kwa muda wa miezi 1000. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala akateremsha aya aliposema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba usiku huu wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, yani qiyamu tilka layl, yani kusimama katika usiku huu khairun min amali dhalika rajul, ni bora kuliko matendo ya yule mtu aliyesimama usiku wa mchana akapigana na adui.
Shahri. Naam. Naam. Matendo ya naam.
Kwa hivyo usiku huu mtu anatakiwa ajipinde kwa kufanya ibada, si kwa kulala tu hivi na basi atakuwa ameupata ubora usiku huu. Hapana, mtu lazima afanye ibada.
La.
Na tunaposema ibada, ima kusoma Qur'an, ima kumtaja Allah tabaraka wa taala, ima kwa kuswali.
Ndio. Naam. Naam.
Na kama tulivyosema, kuna mwingine hawezi kuamka usiku, lakini tunasema kwamba Lailatul Qadri inaanza pale jua likishazama.
Ndio. Ikishazama. Ndio.
Jua likishazama tu ndio usiku umeingia. Kwa hivyo muda huu unaendelea mpaka kuchomoza kwa alfajiri.
Kwa jua. Naam.
Kwa hivyo mtu ambaye ameswali tarawih akajipinda, akaswali tarawih, akaswali witri, akaenda kulala, sawa, tunasema huyu ameupata usiku wa Lailatul Qadr, alimradi tu ajipinde katika masiku haya 10 ya mwisho haya ya mwezi huu wa Ramadhani.
Naam. Naam. Ndio. Naam.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallama
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema kwamba man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwamba yeyote yule ambaye amesimama katika usiku huu wa Lailatul Qadri kwa iman, lakini ihtisaban, kwa kutaraji malipo ya Allah tabaraka wa taala, kwa ikhlas.
Naam. Subhanallah. Naam.
Si kwamba kila mtu akifanya ibada basi anaweza kulipwa, la, lazima sharti zipatikane.
Ndio.
Na sharti za kukubaliwa ibada, bana Zuhair, ziko tatu.
Naam. Ndio.
Kwanza alislam, hiyo sharti ya kwanza.
Naam. Naam.
Lakini akishakuwa Muislam zinabakia sharti mbili.
Ndio.
Sharti ya kwanza al-ikhlas, lazima mtu huyu afanye ibada yake kwa ikhlas, sio kwa ajili watu wamuone.
Naam. Kwa ikhlas. Ndio.
Akisimama usiku basi asimame kwa ajili ya Allah.
Naam.
Anapofanya jambo lolote afanye kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Anapotoa sadaka basi atoe kwa ajili ya Allah.
Ndio.
Lolote lile atakalolifanya, maadam ni ibada basi afanye kwa ajili ya Allah.
Naam. Ya Allah.
Lakini la pili, almutabaa.
Naam.
Almutabaa bimaana liwe likuwafikiana na sharia.
Naam.
Mutabaa tunasema liwe kwamba limefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Naam.
Kwa hivyo miongoni mwa faida za usiku ambao unaopatikana huu wa Lailatul Qadri, Muislamu ni kufutiwa madhambi yake.
Ndio. Naam.
Hii ni moja katika faida kubwa sana.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye amesalimika na madhambi.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosefu, wa khairu khata'ina tawwabun, na bora wale wenye kukosea ni wenye kutubia.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hivyo hii ni nafasi ambayo Allah ametupa, ni chance Allah ametupa.
Ndio.
Kwa hivyo tuitumie nafasi hii kwa kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kutafuta usiku huu wa Lailatul Qadr ili tuweze kusamehewa makosa yetu.
Naam. Kwa kuwa umeweza kututajia kwamba umeweza kututajia na umeweza vile vile kunitajia kwamba kuna faida ambazo Muislamu anapata, ukaweza kututajia mojawapo kwamba anaweza kufutiwa Muislamu dhambi zake zilizotangulia.
Naam.
Kwa hivyo je, kuna faida gani ambazo tena Muislamu anaweza kupata pasi na hili kufutiwa dhambi zake, ama pasi na lile kuweza kufaidi katika ibada yake, akaweza kuandikiwa kwamba amefanya ibada ambayo ni sawia au ni sawa na miaka 83?
Naam, kwanza tunapozungumza Masala ya faida,
Naam.
faida ziko nyingi, na mtu mara nyingi sana unapozungumzia ibada, basi mara nyingi huwa anapelekea faida yake ni kesho akhera.
Ndio. Naam. Ndio.
Hapana, si kesho tu akhera, bali faida nyingine za ibada zapatikana hapa hapa duniani, zapatikana hapa hapa, si lazima mpaka akhera, kwamba mtu ategemea kwamba mimi nikifanya hivi basi nitapata thawabu tu akhera peke yake.
Ndio.
La, ikiwa mtu atajipinda katika ibada, tunasema kwamba miongoni mwa fawaid pia aweza pata hapa hapa duniani, zikiwemo faida za kimwili na pia faida za kiroho.
Naam. Naam. Naam.
Na
Na basi vile tukiangalia kwamba hizi ni faida ambazo mtu anaweza kupata katika usiku huu, umeweza kutuambia anapata faida za kimwili, ambapo tunaona hii labda ni kuweza kuomba kama mtu anaomba afya na vile vile Allah anampatia afya. Au tukiangalia faida za kiroho tunaona kwamba faida za kiroho ni kama vile kuweza kuongezewa imani ama kuweza kupata subra, manake labda mtu akiomba. Na basi vile vile unajua Sheikh Harun, tukiangalia kwamba tunasema kwamba mtu anafaa kusimama katika siku hizi 10 za mwisho, aweze kufanya dua kwa Allah, aweze kumrahisishia katika mambo yake, ama aweze kupata vitu kadha wa kadha ambazo labda yeye anahitaji. Unajua kuna mtu atakwambia bwana, mimi hata nikitaka kuomba dua sijui niombe nini. Maana unajua kuna ile watu washazoea kwamba labda amezoea tu ile dua labda zenye ashafundishwa, labda kuna vitabu hasa ukiangalia utaona zinafundisha labda inakwambia Allahumma ij'al li afia, Allahumma as'aluka al-afia, Allahumma ighfir li wa li walidayya. Dua kama hizo ambazo zimeweza kutoka kwa Mtume. Maanake nakumbuka pia kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kumuhusia mmoja wa maswahaba kwamba anamjia anamwambia kwamba amfundishe dua, akamwambia amuombe Mwenyezi Mungu ampe afya, na akisema afya anamaanisha kwamba yani afya yake iwe mzuri kwa watoto wake pia, hiyo ukiwa na watoto wazuri pia hiyo kwako ni afya, na mambo yako kuweza kufunguka pia hiyo kwako ni afya.
sallallahu alaihi wasallam.
Je, unafikiria kwamba usiku kama huu, hasa kwa wale watakwambia mimi bwana ukiniambia nisome dua nachanganyikiwa sijui niombe nini. Je, unaweza kumwambia aweze kuomba, yani aweze kuangalia nini haswa, ama kuweza kumuuliza Mwenyezi Mungu nini haswa katika siku hizi 10?
Naam, Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hasa katika usiku huu wa Lailatul Qadri, alimwambia, unaonaje ikiwa nitafahamu kwamba huu ni usiku wa Lailatul Qadri, niombe nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuli, sema Allahumma tuhibbu al-afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afu tuhibbu al-afwa fa'fu anni. Haya au hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha aombe dua hii, Allahumma innaka afu, hakika ewe Allah, hakika wewe ni msamehevu, tuhibbu al-afwa, na unapenda kusamehe, fafu anni, basi nisamehe mimi.
Ndio.
Na hili ni jambo kubwa, hakuna jambo kubwa kama mtu kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema kwamba hakuna mwanadamu ambaye amesalimika na makosa.
Naam.
Kwa hivyo hii ni nafasi pekee ya mtu kumlilia Allah tabaraka wa taala, kumuomba msamaha, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa kusamehe.
Ndio. Ndio.
Bana Zukhair, kama unavyoona mama ana huruma kwa mtoto wake,
Naam. Ndio. Ndio.
vile akiumwa, vile akipatwa na tatizo mtoto, basi mama yuko saraha, hawezi kula chakula kikashuka, mpaka akimuona mtoto wake sasa yuacheza na yeye sasa yuwafurahi.
Ndio. Ndio.
Basi Allah tabaraka wa taala yuwafurahi akiona mja wake anamuomba msamaha, yuwafurahi sana na anamsamehe, ana huruma zaidi kuliko vile ambavyo mama anavyoona huruma kwa mtoto wake.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Kwa hivyo tuombe sana katika usiku huu wa Lailatul Qadri msamaha, lakini pia ni nafasi ya kuomba Allah tabaraka wa taala mambo mengine.
Ndio.
Kila mmoja na shida yake, kila mmoja na matatizo yake. Na miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imekusanya dunia na akhira, na alikuwa akiiomba, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Hii dua imekusanya mambo yote dunia na akhira. Watu wakithirishe kuomba dua hiyo, watu waombe ucha Mungu.
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi alikuwa akiomba ucha Mungu, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Mtume sallallahu alikuwa akiomba ucha Mungu. Watu waombe ucha Mungu, waombe kutosheka. Leo wanadamu tumekuwa hatutosheki. Mtu ana mali, lakini mtu hatosheki, yuko tayari kuacha ibada kwa sababu ya dunia. Hatujakatazwa kuchuma mali, lakini ifikie mahala kwamba mtu mali isimsababishie kuacha wajibu wake kwa Allah tabaraka wa taala.
Ibada zake. Naam. Na basi tumeweza kuangalia kwamba dua hizi ambazo umeweza kutuambia kwamba mtu anafaa kuziomba wakati haswa katika hizi hiyo nyakati ambazo tunaweza kutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Na basi je, tuangalie sasa, maanake sasa ningetaka kuangalia sasa jinsi Muislamu tutaweza kutafuta Lailatul Qadri, ni mambo gani ama utaweza kuwanasihi haswa nasaha yako kwa Waislamu itakuwa ni ipi pindi unapotafuta usiku huu mtukufu, pindi unapotafuta usiku huu ulio na cheo, usiku wa Lailatul Qadri?
Naam, ama nasaha zangu kwa umma, nasema kuna watu walitarajia watafika mwezi huu, lakini wallahi kwa mipango yake Allah tabaraka wa taala hakuweza kufika mwezi huu.
Ndio. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam inapofika 10 la mwisho la mwezi huu wa Ramadhani, ilikuwa akikaa itikafu.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Alikuwa akikaa itikafu msikitini, alikuwa akijipinda na akiwaamsha ahli zake kufanya ibada.
Ndio. Ndio. Naam.
Kwa hivyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefutiwa madhambi, amesamehewa madhambi yaliyotangulia na aliyoyachelewesha, basi sisi ni aula zaidi kujipinda.
Ndio. Na basi tumeweza kutuambia kwamba Mtume alikuwa anafanya itikafu.
Naam.
Na kama manake ukisema itikafu kuna mtu labda hatakuwa amefahamu, manake kuna labda itambidi yule mtu ambaye labda ana elimu kidogo ndio aweze kujua itikafu. Kwa ule mwenzetu labda ambaye labda hana idea ama hana habari kuhusu itikafu. Itikafu haswa ni nini?
Naam, tunaposema itikafu ni kulazimiana kisheria, ni kulazimiana na msikiti.
Naam.
Naam, ni kulazimiana na msikiti kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Yani mtu akaenda akakaa msikitini, akawa anafanya ibada, anaswali, anamsabihi Allah, anasoma Qur'ani. Hii ndio itikafu.
Naam.
Na itikafu ziko namna mbili, maana Zuhair, kuna itikafu ya sunna na kuna itikafu ya wajibu.
Ndio. Naam. Ndio.
Yawezekana mtu akajiwajibishia yeye mwenyewe itikafu, mathalan akasema mimi bwana naweka nadhiri, Allah tabaraka wa taala akiniwafikisha katika jambo fulani nitakaa itikafu siku kadhaa.
Ndio.
Basi tunasema hii ni itikafu ya wajibu. Kwa hivyo inamwajibikia aende msikitini akakaa itikafu kwa idadi ya siku zile ambazo ameni.
Naam.
Lakini kuna itikafu ya sunna ambayo kama hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kila siku 10 za mwisho wa Ramadhani.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa msikitini na akifanya ibada.
Na je, zimeitikafi maanake naambiwa katika kila ibada kuna sharti zake. Maanake tunaangalia kwamba huu ni mtu ambaye anajaribu kutafuta usiku wa Lailatul Qadri, anajaribu kujikaribisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anajaribu kuzidisha ibada. Labda kuna mtu umeweza kututajia itikafu ukasema kwamba itikafu ukiangalia kisheria ina maana kujilazimisha, na umeweza kutuambia kwamba ipo itikafu aina mbili ambayo ni itikafu ambayo ni wajib na kuna itikafu ambayo ni sunna.
Naam.
Haswa tuangalie katika hii itikafu sunna, tukiangalia katika msimamo wa kisunna.
Naam.
Sasa je, imewekewa shuruti gani ambapo labda mtu akataka kwenda kufanya itikaf, ni shuruti gani ambazo anafaa kufuata?
Miongoni mwa sharti za mtu ambaye anakaa itikafu Asikutane na ahli yake.
Naam.
Naam, hizi ni miongoni mwa sharti kwamba anapokwenda kukaa itikafu, Allah tabaraka wa taala ametuelekeza kwamba tujiweke mbali na ahli zetu.
Ndio.
Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa sharti za itikafu, lakini pia lazima mtu awe tahara, kwa sababu anakaa katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala, basi lazima awe tahara.
Naam. Naam. Tahara.
Naam,
Naam. Na basi vile vile manake umeweza kusema kwamba hawezi kukaa mbali na ahli yake, na vile vile nimeweza kushuhudia mambo ambayo yanatokea kwamba mtu anasema bwana, tuna mwenzetu ako itikaf kwa sasa, twende labda tukamzuru, ama wanapata haswa, nimeiona hapa katika haswa katika zile jamii ambazo tunasoma, nasema bwana, kuna ule rafiki yetu unajua bwana kwa itikaf, vipi twende sokoni tukanunue matunda vile ama tukanunue vitu kadhaa, kisha sisi tumpelekee tukamzuri pale ama tukamtembelee. Je, hili jambo linaswihi?
hili jambo linaswihi, halina tatizo, isipokuwa yeye sasa kutoka nje ya msikiti haruhusiwi, labda kwa dharura maalum.
Naam. Naam.
Labda kwa dharura maalum, kwa mahitaji maalum, labda pengine ni chakula, pale hawezi kupata chakula isipokuwa lazima atoke, itabidi atoke.
Naam.
Naam,
Kwa hivyo ni ikiwa imetokea dharura, yeye anakubaliwa kutoka, lakini pasipo.
anakubaliwa kutoka za msingi.
Naam. Kwa hivyo ikiwa hakuna dharura.
Naam, ikiwa hakuna dharura akatoka, basi itikafu yake itakuwa naam.
Naam. Basi vile vile Sheikh Harun, nilikuwa nimeweza kukukatisha kidogo, manake ulikuwa umeweza kututajia masaili ya itikaf, na nikaona ni bora tuliweze kuligusia kwa kidogo, manake nilikuwa nimekukatiza, ilikuwa ukiweza ukiongea kuhusu nasaha katika kwa Waislamu katika kipindi hichi cha kutafuta usiku wa Lailatul Qadr.
Naam. Kama nilivyosema kwamba hii ni fursa maalum.
Naam.
Tunaposema fursa, shay'un la tatakarrar, ni kitu ambacho hakijirudii, na kama kitajirudia kwako basi itakuwa ni mara chache.
Naam.
Kama nilivyosema kwamba kuna watu walitaraji, walipenda wafike katika mwezi wa Ramadhani lakini hawakufika, na kuna watu walifika ndani ya Ramadhani wameanza kufunga lakini hakujaliwa kufika katika kumi la mwisho.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo mimi na wewe ambaye Allah tabaraka wa taala ametupa fursa ya kufika katika kumi la mwisho, basi tusiipoteze fursa hii, kwa sababu hatujui kama Ramadhani inayofuata tutakuwa hai au tutakuwa tumekwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala.
Naam. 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 Naam.
Kuna watu leo hii, Bana Zukhail, wao hawana habari kabisa na kujikurubisha kwa Allah.
Naam. Subhanallah.
Wao wakishaswali ile tarawih, tena wakishaswali tarawih ndo wamejitahidi kweli kweli, akishaswali tu insha khalas amemaliza. Sasa huyu mtu anakwenda kufanya nini? Ukimfuatilia pengine anakwenda kucheza draft, ukimfuatilia pengine anakwenda kucheza karata, ukimfuatilia pengine anakwenda kucheza soga, kuzungumza tu habari za vijiweni.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo unakuta kiukweli tunapoteza fursa.
Naam.
Lakini pia ni wanasihi na kina mama vile vile. Hii dini imekuja kwa wote,
Naam. Ndio.
pamoja kwamba kina mama wana majukumu mazito katika familia, kuhakikisha kwamba familia inaandaliwa vizuri kuhusiana na chakula, mlo wa futari, mlo wa daku na kadha wa kadha.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo unakuta wanashughulika sana kina mama katika mwezi huu, lakini pia japo watenge muda kidogo ili na wao waweze kufanya ibada, wasome Qur'ani japo biikhtisar, wasimame usiku wamuombe Allah tabaraka wa taala, itakuwa umefanya vizuri sana.
Naam. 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 Naam.
Naam,
Na vile vile tukiangalia manake sasa tunasema tukiangalia usiku wa Lailatul Qadri, unaambiwa manake kuna msemo nimeweza kuona haswa inatembea katika mitandao, ama pia vile vile watu wanasema nakwambia usiende peke yako jana, nishike mkono tuende pamoja, ambapo pia ni jambo zuri, ambapo hii haswa niliweza kuangalia haswa katika familia.
naam.
Unapata kwamba baba labda anainuka akafanya ibada zake, ama mtu atakwambia bwana, mimi nataka nijitahidi sana niweze kupata usiku wa Lailatul Qadri, ama nataka nijitahidi sana niweze kufanya zidisha ibada zangu katika siku hizi za mwisho ili niweze kufanikiwa labda hapa duniani ama niweze kufanikiwa akhira. Manake wanasema kwamba dua inaombwa katika usiku wa Lailatul Qadri haifanyi nini? Hairejeshwi. Kwa hivyo pale baba kama nyumbani au mama kama nyumbani, pale nyumbani anawezaje kuhakikisha kwamba yani Nyumba yao kama nyumba au familia, nikitumia neno haswa familia itakuwa afdal ama itakuwa aula zaidi. Kwa hivyo familia yake pale nyumbani, haswa tumchukue baba, manake baba ndio simba pale katika nyumba, yeye ndio akikoroma lazima wanyama wengine watetemeke.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo yeye kama baba anawezaje kuhakikisha kwamba yani familia yake kwa ujumla inaweza kuufikia kuupata usiku huu wa Lailatul Qadri? Manake kuna watoto pale nyumbani, kuna mke wake pale nyumbani, kama ulivyosema mwanamke kapika mchana, labda kachoka, manake ile moto pia, ile mvuke wa moto inatoa nguvu nyingi sana katika mwili. Je, yeye kama baba sasa tumwangalie anawezaje kufanya ama atafanyaje ili aweze kuhakikisha kwamba familia yake inaweza kufuzu ama familia yake kwa ujumla inapata usiku huu wa Lailatul Qadri?
Naam, kiukweli tunapozungumza baba katika nyumba, yeye ndio arrijalu qawwamuna ala nisa, ndio msimamizi wa familia.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo ahakikishe kwamba majukumu yale, hata kama kuna mfanyakazi ndani ya nyumba ni Muislamu, basi wampunguzie majukumu ili na yeye aweze kushiriki katika ibada hii ya Lailatul Qadri.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Lakini pia mama nyumbani wahakikishe kwamba ile barnamiji, ile ratiba ya vyakula, maanake wakati mwingine pia bana Zuhair, ile ratiba ile nayo pia inasababisha wakati mwingine kuwa bize kina mama, mara vinani sijui vikababu, mara sijui kitu gani, sijui kitu gani, ehe, waona bana.
Naam. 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 Viazi karai.
Sasa haya pia ikifika ili 10 la mwisho, hebu wajaribu kuseti vizuri mambo, ile ratiba iendane na wao wapate muda kwa ajili ya kuidiriki hii siku muhimu sana ya Lailatul Qadri ambayo inapatikana katika masiku haya 10.
Naam.
Naam.
Na je, unajua kuna hii jambo ambalo pia tunasema kwamba mume anafaa kumwamsha labda mkewe katika usiku, katika ibada zake za usiku. Labda yeye kaamka anataka kufanya ibada zake. Maanake unajua mara nyingi wanaume tuseme ndio tuna shida nyingi sana.
Naam.
Maanake unajua kwamba nina familia yangu hapa yanisubiri, watoto wanataka school fees, kuna hii na hii, mke wangu ana mahitaji fulani na fulani, lazima nimtimizie.
Naam.
Maanake yule mwanamke pia ana haki zake pale katika nyumba, lazima umtimizie.
Naam.
Kwa hivyo labda unaamka usiku kuweza kumwomba Allah akusailishie katika kazi yako, akufungulie kazi yako uweze kupata labda mshahara mnono zaidi. Maanake tunaangalia, hatuangalii akhira peke yake.
Naam.
Unajua kuna wengine Sheikh Haruni wanaona kwamba ukiomba dua unafaa kuomba tu akhira, yani Allahumma a'udhu bika min adhabil qabr, a'udhu bika min adhabin nar.
Naam. Naam, naam.
Anasahau masaili yake ya dunia.
Na ndio maana nikakwambia kwamba kuna dua ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana.
Ndio dunia hasana wa fil akhirati hasana na akhira.
Hii dua imekusanya dunia na akhira.
Ndio.
Naam.
Je, unaonaje hili swala la mume kuweza kumwamsha mke wake, kuweza kuamsha watoto wake, akaweza kuwakusanya pamoja, akamwambia sasa tuswalini, baada ya kuswali tusome labda Qur'an. Wewe unalionaje jambo hili?
Hili jambo ni zuri sana, na sio tu baba, wakati mwingine hata mwanamke. Na ninakwambia kuna wanawake wengine wako juu kiibada.
Naam. Naam.
Wakati mwingine unaweza ukakuta nyumba baba yuko chini kiimani, unaweza ukakuta mwanamke ndio yuko juu.
Yeye ndio yuko chini kidogo. Naam.
Kwa hivyo mwanamke pia anastahiki amfanyie dawa, muhimize mumewe ili waweze kuamka na kuweza kufanya ibada.
Naam.
Naam, kwa hivyo kila mmoja ana wajibu katika swala kama hili.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo inakuwa ni jambo ambalo
Linapendeza zaidi. Naam, naam.
linapendeza zaidi, ni ushirikiano kutoka kote kuwili.
Naam.
Na je, tukiangalia kwamba kwa mfano umewe pia vile vile nikiangalia uliweza kututajia mambo kama vile kuna watu labda wanatoka katika swala zao za Isha, unapata ameenda kucheza karata, unapata anaenda kupiga gumzo tu pale katika vikao vyao. Wengine anakuambia tunaenda majiweni, anakuambia anaenda kukaa pale apige gumzo zake. Je, mtu kama huyo anahasirika vipi ama anapataje hasara?
Unaona bana Zuhair, hakuna kitu ambacho mtu atajutia siku ambayo anatolewa roho.
Naam.
Hatojutia kingine isipokuwa atajutia muda.
Naam.
Allah tabaraka wa taala anasema kwamba mtu pale atakapotolewa roho atasema laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin.
Akhartani ila ajali karib akun min as-salihin.
La ungenichelewesha japo muda mchache, muda mchache tu.
Naam.
Na wakati amepewa muda mrefu hakuweza kuutumia.
Ningetoa mrefu.
Kwa hivyo katika vitu ambavyo tumepewa, katika rasilimali tumepewa sisi wanadamu ni muda.
Naam.
Muda ni kitu muhimu sana, na ndio maana wakati mwingine Allah tabaraka wa taala anaapa kwa kutumia nyakati pale aliposema wal asr innal insana lafi khusr, anaapa kwa zama za alasiri.
Ndio. Ndio. La fi khusr. Naam.
Huu ni muda.
Ndio.
Kwa hivyo Allah haapi kwa kitu fulani isipokuwa kuna mazingatio ndani yake.
Ndio.
Kwa hivyo muda huu ikiwa mtu atautumia vizuri itakuwa sababu ya yeye kuongoka, lakini ikiwa muda atautumia vibaya, atakuja atajuta, atakuja atasema ya laitani, ya laitani.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Hapo anang'ata kidole, ameshachelewa, na ni kitu ambacho tena hawezi kurudi nyuma tena kuja kurekebisha.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo watu watumie muda vizuri, waseme tunakwenda bwana kupast time kidogo.
Ndio. Ndio.
Muislamu hana muda wa kupoteza hata dakika moja, hiyo utaulizwa.
Ndio. Naam.
Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, tutaulizwa neema.
Naam.
Sa miongoni mwa neema ni wakati, tutaulizwa uliutumia vipi wakati.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo watu wasipoteze muda kwa kucheza karata.
Naam.
Tena karata bana Zukhair, yani hii ni michezo ya laghwi.
Naam.
Laghwi ni kitu ambacho hakimpatii mtu faida fi dunia wal akhirah.
Naam.
Ndani ya mchezo wa karata waweza kukuta, kwa mfano, waweza kukuta karata pale zachezwa, baba yupo anacheza karata, mama yupo anacheza karata, mtoto yupo anacheza karata, sijui nani jirani anacheza karata. Sasa nimeshuhudia jamaa wanacheza karata, au unakuta wote pale wanaocheza karata ni wanaume.
Ndio.
Sasa sijui huwa wakitoa namba ngapi na namba ngapi, wenyewe wanasema wameoana. Asema nimekuoa bana. Sasa huyu ni mwanaume na mwanaume, hii haifai. Au mtoto na mama yake, sasa nimekuoa. Hebu fikiria inakuwaje? Kwa hivyo ni michezo ambayo haifai kiukweli, haifai.
Naam. Naam, manake kuna inakuja ndio ile pia unaona mtu inakuwa sasa ni kufuru kama mtoto aseme sasa, mama mimi nimekuoa.
Sasa hebu fikiria kauli kama hizi hazifai kwa kweli.
Naam.
Ni michezo ambayo kwa kweli inatupotezea wakati, lakini pia haifai. Au mtu nakuta mzee anacheza bao.
Naam.
Bao unalifahamu?
Nalifahamu. Kuna
Unacheza bao pale, anasema hapa nimekula, hali ya kuwa wala hajala.
naam.
Hapa nina mtaji, hali ya kuwa wala hana kitu.
Naam.
Nimesafiri, hali ya kuwa yuko pale pale. Kwa hivyo ni michezo ambayo kiukweli inapoteza muda.
Naam.
Watu watafute mambo ambayo yatakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, hasa katika kumi hili mwisho la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Allah subhanahu. Naam, na vile vile pia kuna jambo ambalo pia ningependa labda uweze kuitoa kama nasaha, ambapo tunaambiwa kwamba muda huu mashetani wote wamefungwa isipokuwa kitu kimoja, simu. Tunaona kwamba vijana wengi haswa, tukiangalia katika vijana manake simu haswa hatujaona ija affect vile wazee, kwamba unapata mtu labda akamaliza kuswali ile assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kabla hajasema astaghfirullah, labda pale akavuta dhikri zake, ashachomoa simu, amewasha data kuangalia message gani imeingia, message gani labda. Je, una nasaha gani kuhusu matumizi ya simu haswa katika kipindi hichi cha kutafuta usiku wa Lailatul Qadr?
Kiukweli katika jambo ambalo vijana wanatakiwa wawe makini, na sio vijana tu, watu wa rika zote ambao tunaotumia simu, ni katika, kwa kweli ni katika jambo ambalo tunatakiwa tuweke angalizo sana.
Ndio. Naam. Naam.
Simu kama simu zina manufaa, lakini tegemea vipi unatumia.
Naam. Naam.
Simu zina manufaa, lakini sasa imekuwa too much.
Ndio.
Kama ulivyosema kwamba assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, badala ya kuleta istighfar thalatha marat, tayari mtu ameshachomoa simu anaangalia. Subhanallah, huu ni mtihani na ni msiba mkubwa sana kwa umma huu, ni msiba mkubwa. Kwa hivyo Muislam yeye mwenyewe anatakiwa ajichunge, aangalie kwamba hii simu isiwe sababu ya kumpotezea muda, isiwe sababu ya kuacha majukumu yake ambayo yatamkurubisha kwa Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa hivyo vijana waangalie sana, hasa katika suala la simu.
Naam.
Simu ni jambo ni kitu au ni zana ambayo imekuja kuturahisishia. Kwa hivyo wajitahidi au tujitahidi kwa ujumla
Naam.
Ndio.
Kuzitumia simu kwa wakati maalum, si muda wote. Muislamu atakiwa muda mwingine apate muda wa kusoma Qur'ani, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi ambao unzila fihi alquran, mwezi ambao umeteremshwa Qur'an.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inakuwaje Muislamu hana muda hata ile mtu hajui Qur'an? Lakini basi hebu fanya jitihada basi ujifundishe Qur'an.
Naam.
Fanya jitihada kama unafahamu Qur'ani walau kwa siku angalau upate juzuu moja.
Ndio.
Kwa hivyo wewe kama kijana wa Kiislamu, wewe kama Muislamu, hebu jiulize, leo tuko mwezi 20, una juzuu ngapi kusoma tu Qur'an?
Naam.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli yatakiwa tuangalie. Simu wakati mwingine zinatutoa katika mstari. Kwa hivyo hili pia tuwe muhimu sana, ni jambo muhimu sana ambalo umeligusia Bwana Zuhair, atakiwa kwa kweli tuweke angalizo katika hili.
Naam. Naam.
Naam.
Basi Sheikh Harun, nimeshukuru sana kwa kuweza kufika studioni leo ukaweza kuwa nasi na ukaweza kutukadimishia mada hii ambayo ni muhimu sana, na ambapo tutaweza kumwomba Allah aweze kutujalia Waislamu wote, aweze kutujalia tuweze kupata usiku huu tukufu, au tupate usiku huu wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Vile vile atupe afya wote kwa ujumla, vile vile aweze kutuepusha na adhabu za kabri na adhabu za motoni, na tupe basi ubora kati hapa duniani na kesho akhera.
Inshallah. Amin. Naam. Amin.
Na basi kwako mpenzi mtazamaji, nashukuru kwa kuweza kuwa nasi leo hii na kuweza kutupa muda wako kwa kuweza kuketi basi kuweza kutusikiliza yale ambayo tuliweza kukuandalia katika studio yetu hii ya Africa TV Swahili.
Allahumma amin.
Na vile vile natuma shukrani zangu kwa walioko nyuma ya mitambo kwa kuweza kutusaidia kuweza kukufikishia picha hii moja kwa moja, bila kusahau langu jina ni Zuhair Muhammad, na kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Basi tumefika tamati, nitakutakia Ramadhan Karim na saum makbul. Usibanduke, endelea kuitizama Africa TV Swahili.